Hatua zipi sasa ambazo zinaenda kuchukuliwa kwenye mataifa haya, kwa sababu wito umetolewa kwa serikali, waajiri pamoja na mashirikisho yale ya wafanyakazi kuhakikisha kwamba yanamnasua huyu mfanyakazi kwenye kitanzi hiki cha matatizo ya afya ya akili hapa nchini kwetu. Leo maadhimisho pia yanafanyika na tumekuwa pia yakifanyika kila mwaka kwa shughuli tofauti tofauti kutoka Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe pale imekuwa ikifanya activity tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kutambua na kupata ufahamu kuhusiana na afya ya akili kwa ujumla wake.
Ndio.
Imegusa sehemu nyeti kweli kweli. Haya yaliyoainishwa ni halisia kabisa kwa wafanyakazi wanakumbana nayo, ndio yanapelekea pia matatizo ya afya ya akili. Nini hasa cha kufanyika? Kwa sababu wito umetolewa kwa serikali, waajiri, lakini pia vyama vya wafanyakazi ama mashirikisho kuweza kuona namna gani inaweza ikaboresha maslahi kwa wafanyakazi. Katika hayo makundi yote matatu, kwa kila mmoja wapo, nini ambacho wanatakiwa wafanye ili kuweza kuunganisha nguvu ya pamoja na kumtoa huyu mfanyakazi kutoka kwenye hili wimbi akonalo? 60% sio mchezo.
Kwa kweli, kwanza wanapaswa kufanya kazi kwa pamoja katika hayo makundi yote matatu ambayo yameainishwa hapo. Na tunapozungumza habari ya afya ya akili, sio kwa maana ya mtu akaokote chupa jalalani, sio kwa maana ya mtu achanganyikiwe apelekwe mpaka hospitali akatibiwe, no, ila kuna maisha fulani hivi ambayo yanakutambulisha kwamba wewe kuna shida uko nayo,
Bila shaka. Utimamu wa akili haupo.
kuna shida uko nayo. Tunaposema wakati mwingine mwananchi hata kufanya kazi chini ya kiwango wakati sio nafasi yako ya kufanya hivyo, tunasema una shida.
Ndio tatizo pia afya ya akili.
Ndio tukasema we kila wakati ukiwepo kazini ni mtu fulani wa kubisha tu, kila jambo linapokuja unabisha tu, unabisha tu. Yawezekana sio wewe, ila una changamoto ya afya ya akili. Sasa umezungumza vizuri sana kwamba kwa nini changamoto ya afya ya akili kwa 60% ya wafanyakazi wote duniani. Sababu ziko nyingi na baadhi umezieleza.
Ndio.
Huyu mfanyakazi wanamtreat vipi akiwa kazini? Mfanyakazi huyu tunasema maslahi yake yakoje, si ndio?
Ndio. Stahiki zake.
Stahiki zake zile zikoje? Wanamjalije mfanyakazi? Unapokosa miundombinu ya kazi, maslahi, treatment pale ukiwa kazini, obvious huwezi ukawa uko sawa sawa. Yaani kila siku mtaweka vikao, mtazungumza, tufanye hivi kwa maana ya kuzalisha pengine kwenye hiyo taasisi ama kampuni, lakini bado uwajibikaji unakuwa uko chini. Waangalie vizuri watu wako hapo. Haiwezekani kwenye kampuni ama taasisi fulani mwananchi ukawa nao hapo kwa miaka 10, 15, 20, hujawahi kuwapa nyongeza ya mishahara. Hakuna semina za kuwanoa bongo zao.
Walivyowekwa wamewekwa, utadhani vile, yani kama vile umeweka furniture pa kwenye nyumbani kwako pale.
Walivyowekwa wamewekwa. Yaani wewe kila siku ni kuingia kutoka, kuingia kutoka. Pale kazini kwako wewe huna mamlaka ya kutoa mawazo. Wewe ni kuelekezwa kila siku. Yaani hata ikitokea una matatizo, watu hawaelewi matatizo yako, wanahitaji zaidi uzalishaji wako. Huwezi kuwa sawa.
Kabisa.
Yaani ikatokea ukajisemesha kwamba mimi siko vizuri, afya yangu haijakaa vizuri, msimamizi wako hakuelewi. Yeye anachoangalia uzalishaji. Huwezi kuwa sawa. Utakaa pale lakini huwezi kuzalisha kwa 100%. Na mwisho wa siku mtagombana, mtalumbana, mara umefukuzwa kazi na nini. Lakini kumbe matatizo yamo mule ndani. Kwa vyama vya wafanyakazi lazima vikae viangalie hili jambo, kwa nini tumefikia 60%?
Ndio.
Na haya mambo tusiongee tu kwa minajili ya maongezi, lazima tuende kwenye tafiti pia. Kwa nini tumefikia 60%? Waajiri lazima wajue watu wao wanazalishaje, uzalishaji wao unapaswa kuwa hivyo ama kuna tatizo hapa? Kwa nini watu wangu hivi sasa waelewi ndani ya taasisi? Kuna shida. Lakini kwenye shughuli zetu hizi mwananchi, kuna kitu kinaitwa double standard. Yaani kuna mfanyakazi anaonekana mfanyakazi, kuna mfanyakazi haonekani kama ni mfanyakazi.
Zipo pia.
Huyu mtu lazima utampa tatizo la afya ya akili ambaye humuoni kama mfanyakazi. Kwa hiyo itabakia hii asilimia ndogo ya watu wanaolipwa vizuri, Watu ambao wanakula overtime, watu ambao maisha yao yako bora, watu ambao wanafanya maamuzi kwenye ngazi ya taasisi ambayo wamekabidhiwa, watu ambao wanaweza kumzungumzia mtu mwingine, mtu ambaye anaweza akaamka asubuhi akakwambia wewe huna kazi. Hao sasa ndio wako kwenye asilimia 40. Lakini wengi wao ndio wako kwenye hiyo asilimia 60.
Anguko kubwa.
Asilimia 60 ni parefu mno. Yaani afadhali kungekuwa walau kuna mpishano mdogo sana wakati asilimia za utendaji wa kazi. 60 ni kubwa sana kwenye utendaji wa kazi. Kwa hiyo lazima wayaangalie haya. Tunawezaje kuyarekebisha? Tunawezaje kurudi sasa kwenye kumfanya huyu mfanyakazi asiwe na tatizo hilo la changamoto ya afya ya akili? Unakwenda na mawazo kibao mwananchi, una mikopo huko nje, taasisi yako watu wako wachache ambao nilikuwa nasikiliza siku moja ripoti ya CAG, taasisi moja ya serikali, wao wanajikopesha wenyewe ndani.
Madeni.
Yaani taasisi itajikopesha, hujaenda kukopa kwenye benki ambayo nayo inaweza ikakuamini ikakopesha kulingana, lakini wao mule ndani wanakopeshana.
Lakini wao wanajikopesha.
Lakini ziko taasisi huwezi kupata hiyo fursa. Ukipata na changamoto mwananchi, changamoto hiyo yako.
Ni ya kwako.
Sasa wewe afya ya akili itakuwa sawa?
Never.
Huwezi kuwa sawa. Kwa hiyo wanachokizungumza kina uhalisia ndani yake. Hawajasema tu kwa sababu tunajua ni eneo ambalo lenye watu wenye akili timamu, wanafanya tafiti, wanakuja na tafiti, wanazungumza. Kwa hiyo ukitaka kupinga hili kwamba hapana watu wako vizuri, ingia kwenye utafiti, njoo uthibitishe kwamba hapana.
Ingia kwenye utafiti. Watu wako vizuri.
Lakini vinginevyo tutaishi kwenye utafiti kwamba asilimia 60 ya wafanyakazi duniani kote wana shida.
Wapo kwenye matatizo ya afya ya akili. Wapo kwenye sehemu zao za kazi. Kwa wakati mwingine unashangaa ufanisi pia haupo, na vile ambavyo utarajia ni kwa sababu ya hicho kitu, na kuna vitu vingi sana ambavyo pia vinakuwa vinamkabili huyo mfanyakazi.
Ni kwa sababu ya hilo. Na ukishamweka kwenye mazingira, kwa hiyo kila unachomwambia yeye binafsi anahisi kama unamuonea tu. Kwa hiyo hawezi kuwa na huo uchangamfu wa afya ya akili ya kufanya uzalishaji pale kazini.
Kabisa.
Na ndio maana uzalishaji kwenye taasisi nyingi umepungua, ubunifu kwenye taasisi nyingi umepungua. Kwa hiyo huwezi kumweka mtu miaka 20, 15 hujamnoa ubongo wake. Yuko tu pale, lakini unahitaji azalishe. Mule ndani kuna namna mnakwenda double standards zinakaa hivi, zimekaa kushoto, lakini unahitaji azalishe.
Huyu ni bora kuliko yule, kikifanyika hiki huyu kafanya, huyu hajafanya.
Huyu hajafanya. Na kuna mtu akizungumza atasikilizwa, kuna mtu asikilizwe. Obvious huyu utamzalishia mawazo, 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 mwisho wa siku anaelekea kwenye changamoto ya afya ya akili.
Kabisa.
Kwa hiyo usawa ni muhimu sana.
Kwenye sehemu za kazi.
Muhimu sana usawa. Wote muonekane kwamba ninyi ni watumishi kwenye eneo hili la kazi.
Ndio. Hilo ndio kubwa zaidi. Nchini Uingereza mwaka 2023, kwa mujibu wa shirika la afya ulimwenguni, wafanyakazi asilimia takriban 70 walikuwa wana changamoto ya afya ya akili ya sasa waliopo katika sekta binafsi, na hii ni kutokana
Na huko ndo kuna matatizo kweli kweli.
na maisha jinsi ambavyo yapo. Lakini pia walienda mbali zaidi wakasema maisha ambayo wanayaishi ni kama ya mzunguko hivi. Unajua MJ, unaamka asubuhi alfajiri saa 9, unaingia zako kwenye gari, unafika ofisini, unamaliza kazi zako, unarudi nyumbani. Yaani kila siku ni daily routine zile zinaitwa. Hauna sehemu ya kwenda kuchangamana na watu wengine ukajenga pia mazungumzo na watu wengine. Jamii yako ni ofisi yako, kwa hiyo ikikuacha ina maana tayari jamii nzima pia imekuacha, kwa sababu kule ila haikutambui.
Nimekuacha ndio.
Sasa ukiwa katika hayo mazingira, na wengi waliohojiwa walikuwa na maisha ya namna hiyo kwamba anaamka asubuhi, anaingia kwenye treni ya mwendo kasi, labda anatoka kwa mfano Dodoma anaenda kufanya kazi Dar. Anaamka zake alfajiri, anaingia kwenye treni ya mwendo kasi, anaenda kutumia masaa takribani 11 hadi 12 akiwa kazini. Ni kazi kazi yani, anazalisha tu. Akitoka hapo ni kuingia kwenye treni, yuko hoi, anafika nyumbani ni kuoga, amelala tena kesho. Imagine daily routine hiyo miaka 5, 10, 20 au 30 ya kuajiriwa kwako.
Na mimi niliwahi kumsikiliza mtumishi mmoja wa umma. Huyo ni wa umma huyo, sio binafsi.
Ndio?
Anasema kwamba hana utulivu kwa sababu kwanza ana miaka mingi kazini, lakini mshahara wake hauendani na yeye muda ambaye ameketi kazini, lakini pia elimu yake.
Sawa sawa.
Lakini anasema kuna watu wanakuja tu mishahara yao ni minono,
Anavyoanza tu hivi ana mzigo.
anavyoanza tu mishahara yao ni minono, mzigo wa kutosha.
Na unaona kabisa maisha yake yako tofauti na wewe.
Lazima itakufikirisha hiyo.
Siku mbili tatu tu unaona namna ambavyo anasonga. Yani ile tu inatosha kumpa mtu msongo wa mawazo kwamba tumeketi hapa pamoja na inawezekana mimi na majukumu mazito kuliko hata wewe, lakini tukija kwenye maslahi, yani ni mbingu na ardhi.
Tofauti kabisa.
Ile tu inatosha kukudisturb akili yako.
Kabisa.
Kwa muda mrefu unafikiri zaidi kwenye sasa inakuwaje kuliko kufikiri uzalishaji kuliko mimi, tumetofautiana wapi?
Ina maana yeye ni bora zaidi?
Lakini tukija kwenye majukumu unaona mbona majukumu haya mbona kuna tofauti?
Unajua hata kwenye majukumu tu unapofanya unaona MJ, mimi mbona kama napiga mwingi?
Mbona mimi napiga mzigo vizuri tu hapa sasa, tatizo liko wapi hapa? Ile tu inatosha kukuharibu saikolojia yako.
Kabisa.
Na ndio hapo mtu anafanya potelea. Watasema watakavyosema, mimi nitastiki kwenye nafasi yangu hii, nitatulia hapo kulingana na ninachokipata.
Anaingia sasa. Basi huyo kaamua kuwa mwadilifu.
Katulia hivi.
Mwingine ataamua naye aingie kwenye upigaji sasa. Sawa bana, karibu sana, tuandikie ujumbe wako mfupi wa maandishi leo, wapi ambapo upo, unaiadhimishaje siku hii ya kimataifa ya afya ya akili ambayo ulimwenguni kote leo inaadhimishwa, na hii ni kwa mujibu wa WHO, shirika la afya ulimwenguni, lakini limetueleza kwamba leo ni afya ya akili kazini, si ndio eh? Kauli mbiu ya mwaka 2024, kwa sababu kumekuwa na kauli mbiu tofauti tofauti kulingana na mwaka, lakini kwa mwaka huu ikiangazia afya ya akili sehemu za kazi, si ndio? Kwa hiyo utatuandikia pia, nambari yetu ni 0739103300. Ujumbe wako mfupi maandishi hapo ili uweze kutuambia pia na wewe moja kwa moja unashiriki vipi katika kuweza kuhakikisha kwamba unalinda afya ya akili yako ukiwa katika sehemu zako za kazi, popote pale ambapo unapiga. Kuna watu wanaambia niko mzigoni. Popote ulipo mzigoni pia ni sehemu yako ya kutafuta riziki, hapo ni kazini kwako. Je, unapata time pia na maslahi yakoje? Kama ni wewe mwenyewe unajipambania nayo pia hali ikoje? Nambari yetu ni 0739103300. Ujumbe wako mfupi maandishi utaweza kutuandikia hapo. Mimi naitwa Samuel Andrew, mwananchi wa kawaida, Baba Chibwetele. Mwananchi wa kawaida, Baba.